Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, dada wa taifa, pamoja na Zamaradi Mketema na mume wake Zamaradi Mketema. Lakini hii story hasa ni kuhusiana na mume wa Zamaradi Mketema ambaye Mange Kimambi anasema kwamba ametelekeza mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Jimmy. Unaona bwana, amemtelekeza na mara zote mama wa mtoto huyu amekuwa amefanyiwa interview na Mange Kimambi na ameweza kuelezea kila kitu kwamba bwana, ni kweli Shabani ambaye ni mume wa Zamaradi Mketema alimtelekeza huyu mtoto. Unaona bwana, alimtelekeza huyu mtoto atoe huduma, afanye nini na kila kitu kaacha. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Jimmy ambaye ndio jina sasa la huyu mtoto amesema mtoto aliyetelekezwa na mume wa Zamaradi Mketema anajulikana kama Shabani alimaarufu kama Man and a Half. Anasema kwamba leo mmepata exclusive content kwa hisani ya wasomaji wa Mange Kimambi app. Wasomaji wenyewe wameomba content ije huku Instagram. Alafu sio mtoto huyu tu aliyemtelekeza, jamani, bingwa wa kutupa watoto, alafu anataka kuwa mbunge. Nyie hawa watu hawana hata huruma. Yakaja akasema damu nzito ka wamefanana kweli kama mapapai vile. Yakaja akasema kwamba mno aisee sana tu, kwa sababu kwamba akafanana na yule mdogo wake wa pili kutoka mwisho ambaye anaitwa Silaha. Yakaja akasema yani ni kopi kabisa, kwa sababu kwamba mbona mapapai, yani hapo huwezi kukataa. Yakaja akasema mbona kama mapapai. Yakaja akasema pia kwamba ya, mimi naona umefanana kama vile ndizi. Haya bwana. Yakaja akasema umefanana sana ise, kwa sababu kwamba umefanana kama maembe, kwa sababu kwamba hakuna haja DNA, kwa sababu kwamba kopi kabisa, kwa sababu kwamba Shabani mtupu ise. Akaja akasema sawa, katelekezwa ndo anataka ajiue kwa kujilengesha kwenye reli. Akaja akasema kwamba hapo pozi la kuomba kwamba hapo hadi pozi la kuomba spana namba 10 zile vile vile kama shebi do. Akaja akasema kwamba jamani, mtu wa mwisho kuondoka duniani asisahau kuzima taa. Mwingine pia akaja akasema kumbe unaweza kuona familia za watu ukawaonea wivu, kumbe ni mashetani makubwa. Akaja akasema kwamba ila nyie ifike pahali watu wamuogope Mungu aisee. Mimi nikajua ni TBT zake, kwa sababu kwamba pamoja na yote mama mtoto amejitahidi sana kumtunza mwanaye kimaskini maskini ndio, kwamba kimaskini maskini ndio. Sijasikiliza interview ila mtoto ili mradi ana afya amependeza, also looks happy. Nampongeza sana mwanamke mwenzangu, sio rahisi kwa kweli. Yakaja akasema kwamba alivyofanana na Silaha sasa du. Yakaja akasema kwamba alafu ka handsome kweli kweli. Anasema kwamba angalia mapozi yake ya photos kanaonekana kajanja kama baba yake. Yakaja akasema amefanana sana na mzee wa ulisi, kopi kabisa hii. Sasa kwamba ila watoto wanaokataliwaga huwa wanafanana kweli na baba zao hadi aibu. Kwa sababu kwamba amefanana sana kama maharage ya Mbeya, nimelia mpaka kwikwi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yeye anajua kumwagia ndani tu ila kulea hajui. Akaja akasema maskini, alafu hakajali wala nini, kako na furaha kenyewe. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba umsaidie baadaye aje kuwa mtu mkubwa. Yakaja akasema kama mapapai ya Kyela, kwa sababu kwamba sema dogo anaonekana Mondi ajaye. Gonga like hapa kama unamkubaliana na mimi. Yakaja akasema sijui kwa nini inakuwaga hivi aisee, kwa sababu kwamba such a handsome boy, I will never understand people who neglect their children. Mwingine akaja akasema pia kwamba hata telekeza jimbo huyu, kwamba hata telekeza jimbo huyu kweli. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila watoto wanaokataliwa huwa wanafanana mno na baba zao. Shame on you. Akaja akasema pia kwamba daddy's face, kwa sababu kwamba huyu mtoto atakuja kumsaidia baba baadaye. Akaja akasema kwamba ukipotea Insta siku 2 ukirudi mwalimu ameshamaliza topic zote, unabaki unang'aa macho tu. Akaja akasema pia kwamba ipo siku tu Mungu atakuja kumuinua huyo mtoto viwango ambavyo huwezi kutegemea, zaidi ya kusema mwanangu huyo. Yakaja akasema mtoto mzuri hatari, Mwenyezi Mungu ampe mafanikio. Jiwe lililokataliwa limekuwa jiwe kuu la pembeni one day yes. Yakaja akasema jamaa akatoa kopi kisha akakataa. Yakaja akasema du kopi kabisa kwa hii ubunge hapati. Anasema kwamba labda aanze kumtunza mtoto kwanza. Mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo man and a half and inanimalizaka kabisa uroto. Yakaja akasema pia kwamba dada, mlipie school fees please, awe mtoto wako akufikia. Yakaja akasema kwamba mijanaume isiyojitambua ndio huwa inawatelekeza watoto wao, na Mungu alivyo anakupa kopi yako. Mungu awasaidie kina single mama wote. Yakaja akasema dada Mange, naomba msaidie huyo mtoto. Yakaja akasema kwamba nimzalie mtu mtoto afanane naye hivi alafu amtelekeze, nitanuna hadi sio poa, hafai kabisa kusingizia. Do, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila kuna baadhi ya wanaume bwana, nadhani kuna nati hazijakazwa vizuri. Yakaja akasema pia kwamba toa tisheti za Mange Kimambi, hiyo logo imekaa kama iko kwenye hiyo nguo. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hatumpigii kula huyo mjinga. Akasema wanaume wana sehemu yao ya moto wa kuchomwa. Anasema kwamba yani ya nafasi ya chini kabisa kwenye moto ule mkali, japo sio wote, lakini unalikuta jitu lina mzalisha mtu na kumtelekeza mtoto na kumtelekeza mtoto, ndio maana wakikua hawatakagi hata kuwaona.